Ni Alhamis ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Karibu sana katika BARAGUMU Live ya siku hii ya leo. Naitwa Emily Lazarus na safari yetu sisi ni mpaka pale saa 3 asubuhi. Niko na Dorcas Ramos na tuna mambo mengi ya kuweza kuzungumza na wewe. Kubwa kabisa, tutaanza na zile kubwa ambazo huwa tunaanza nazo kwa siku husika, mathalan siku ya leo ya Alhamis. Lakini baada ya hapo huwa tunakuwa na ugeni na leo tutakuwa na ugeni mzito tu. Tunayo mambo mengi ya kuweza kuzungumza na mgeni wetu ambaye atafika hapa ndani ya studio na ataketi, atakueleza mambo mengi sana. Kikubwa kinachozungumzwa hapa kinaihusu Tanzania moja kwa moja katika nyanja tofauti tofauti, mtazamaji wa Channel 10. Na pengine siku zinazokuja hizi moja kwa moja katika mada hizi, Dorcas, nafikiri Mtanzania pia naye atakuwa anapewa nafasi ya kuweza kuchangia kuhusiana tu na kile ambacho tunakifanya.
Mm.
Tulikuwa tunafikiria hicho kitu pia kwa siku hizi chache zinazokuja baadaye hapo.
Mm.
Hata wageni na wenyewe wao wanapata changamoto kama tunazokuwa tunazipata sisi hapa pengine.
Kabisa.
Habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Kumekucha. Nikakuona pale asubuhi kwenye asubuhi njema, nikasema sawa, hapa pamekucha vizuri na kila kitu kitakuwa kinakwenda salama.
Mm.
Nimeona kuna mambo mengi katika mitandao ya kijamii, katika vyombo mbalimbali kikiwemo cha kwetu hiki.
Mm.
Nchi iko bize katika kila maeneo.
Kabisa. Kuna nyakati zinafika mambo yanakuwa mengi, lakini lazima uangalie namna yote yaweze kwenda sawa, ili mwisho wa siku unatimiza malengo.
Yes. Umeona eh?
Mhm.
Na safari siku zote huwa zina changamoto.
Mm.
Na hata safari yoyote hizi za mabasi, hiyo ya ndege, zina changamoto zake, lakini saa nyingine unakuta labda kama Mungu amewafikisha salama, hamwezi kujua kama kuna changamoto ilitokea. Lakini wanaokuwa wanakiendesha chombo wanafahamu.
Eh, ndio wanakuwa wanajua mmepitia yapi.
Wanafahamu tumepitia yapi. Karibu sana, kwa sababu tuna muda mwingi pia wa kuzungumza na mgeni wetu.
Eh, sawa sawa.
Tuanze na hizi kubwa ambazo tunazo kwa siku hii ya leo. Karibu.
Basi tuanzie kule Tanga.
Tanga.
Ehe, ambako tunaelezwa kwamba sio Tanga, Dodoma, lakini wanazungumzia Tanga.
Dodoma.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kukabidhi boti zaidi ya 80 kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa buluu kwenye mwambao wa Bahari ya Hindi mkoani Tanga kupitia shughuli za uvuvi na kilimo cha mwani kwa vikundi mbalimbali wakati wa ziara yake ya mwezi huu. Ziara ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 23. Tuisikilize taarifa hii na kisha tutarejea.
Februari 23 mwezi huu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuanza ziara ya kutembelea wilaya zote 8 za mkoa wa Tanga, ambapo pamoja na mambo mengine atakagua na kuzindua miradi katika sekta za afya, elimu, miundombinu ya uchukuzi na uvuvi. Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amesema katika ziara hiyo Mheshimiwa Rais atakabidhi boti za uvuvi pamoja na kilimo cha mwani ili kukuza uchumi wa buluu katika mkoa huo wenye urefu wa zaidi ya kilomita 180 za bahari.
Hivi sasa wakina mama wanalima mwani, vijana, na ametoa maboti, na katika ziara yake atatoa zaidi ya maboti ya uvuvi 34.
Kuhusu changamoto zinazoukabili mkoa huo, Balozi Dr. Batilda amesema ni kufungwa kwa baadhi ya viwanda vilivyopo chini ya wawekezaji na kueleza shauku yake wakati wa ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais katika kuzitatua.
Wale ambao walinunua viwanja wamevitelekeza, alafu bado majengo yapo na hamna kinachoendelea. Tulitamani kwa kweli tuone jambo litokee, tukabidhiwe viwanda, vijana wapo wataviendesha na tutaweza kuwapatia mashine kwa njia ya mkopo na nini, shughuli zikafanyika. Vijana wasishindwi kutengeneza misumari, vijana washindwi kutengeneza mafanicha. Kuna kiwanda kimoja cha mbao hapo kimefungwa. Kwa hivyo hiyo ni kiu ya watu wengi wa Tanga.
Shauku hiyo ya mkuu wa mkoa inaungwa mkono na baadhi ya wananchi wa mkoa wa Tanga waliozungumza na Channel 10.
Kiwanda tunachokitaka viwanda, kwa sababu watoto wa vijana wapate ajira. Kiwanda kuchukulia cha chuma ni miaka mingi, kiwanda ambacho kinaweza kuchukua wafanyakazi watu 3,000 kimekufa. Unakuja ni Someli imekufa, unakuja Tip Soap, vyote vimekufa. Ni ambavyo watu vinaweza kuchukua vijana wengi kupata ajira.
Viwanda ni muhimu sana kuvifufua kutokana kuna vijana wengi hapa Tanga hawana kazi, hawana ajira. Kwa hiyo endapo kama atatufufulia hivi viwanda, vijana wengi na imani watakuwa na ajira, hawataweza kuzunguka, watafanya kazi zao na kukidhi mahitaji yao kutokana na hivyo viwanda.
Amani Mbando, Channel 10.
Ya, Yote haya ni katika kuendeleza uchumi wa buluu kwenye mwambao wa bahari.
Ndio. Mwambao wa bahari.
Mm.
Ukienda kule ziwani, Dorcas, tukianzia Tanganyika, Kigoma,
Mm. Mm.
unakumbuka kuna operation moja ilifanyika ya kulifunga ziwa, alafu baadaye ikaja ikafunguliwa.
Mm.
Ukiwasikiliza wale wavuvi wanakwambia kuna saa nyingine anavua samaki mpaka milioni 5 kwa siku moja, ambayo hiyo ilikuwa inamchukua miaka mingi sana yeye tu kuishika milioni 5.
Mm. Mm.
Wakati mwanzoni operation ni kama alikuwa hawajaielewa. Ni sehemu ya hiki kinachofanyika pia.
Mm.
Kule ziwa Victoria walipewa boti pia kama unakumbuka, ambazo zinawasaidia pia kusensi hapa kuna samaki wengi, hapa hakuna, labda toka nenda sehemu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, ile imewasaidia sana kuongeza kipato chao na kupata bidhaa nyingi zaidi. Kwa hivyo hata hawa watu wa Tanga pia naamini wanakwenda pia kuneemeka na hilo.
Yeah. Na kwa wadau wa utafiti ambao walizungumza hapa juzi, ilikuwa sio Jumatatu au Jumanne, nilienda kwenye ule mkutano, walikuwa wanasema kwamba wavuvi wengi wanavua maeneo ya karibu kutokana na kwamba wanakosa vifaa vya kwenda katika bahari ya kati huko.
Yeah.
Kwa hiyo kwa vifaa kama hivi itawawezesha sasa waweze kutumia hiyo fursa ya kufika katika maeneo ya mbali zaidi, kwa sababu ile kuvua ama kufanya shughuli nyingi za kibahari kwa huku mwanzoni peke yake pia ndo kunakochangia kuharibu ile
Mazalia na mazingira ndio sawa sawa.
mazingira ya bahari. Ehe. Lakini sasa mnapoweza kwenda mbali, kwa hiyo ina maana itapunguza hata ile utitiri wa wavuvi au wanaofanya shughuli nyingi huku mwanzo mwanzo tu wa maeneo haya ya bahari, ikiwa ni bahari ama ziwa namna hiyo.
Sawa sawa.
Basi sasa tuelekee Handeni ambako tunaelezwa baadhi ya wananchi wa mji wa Handeni mkoani Tanga wameiomba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuongeza muda wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kufuatia idadi kubwa ya wananchi waliojitokeza kwenye vituo vya kuandikishia wapiga kura siku ya jana, ambayo ni siku ya mwisho wa zoezi hilo. Hatua hiyo inatokana na tabia ya baadhi ya wananchi kushindwa kujitokeza kwa wakati katika mazoezi mbalimbali ya serikali yanayotangazwa huku wakisubiria siku za mwisho. Da, sasa hii si imekula kwao hii. Hebu tumsikilize mwanahabari wetu Ernest Mbezi akielezea taarifa hii na kisha tutarejea.
Wananchi hao wametoa ombi hilo wakiwa kwenye baadhi ya maeneo ya kata ya Kwamagome pamoja na kata ya Kwediamba, na hapa wanasema.
Mimi naomba serikali yetu atuongezee siku za kuandikisha hizi cheti za kura kulingana na hapo Masaini hapo kwetu mtaa Mbamba kuna watu wengi sana pale, kina mama, kina baba, yani ni wengi sana mpaka wa vijana wadogo wadogo. Kwa hiyo ningeomba serikali aongeze hizi siku.
Tunaomba muda tuongeze kidogo, kwa sababu watu walikuwa wanaendelea kujiandikisha. Hata hivyo mlivyokuja, tulikuwa tuna kadi tunahamasisha. Kwa hiyo ilikuwa tungeomba tupate muda kidogo tena kuongezewa, maana wananchi bado wanajitokeza kwa wingi sana.
Kwa maana mtaa ule unatakiwa tukaandikishe wote, wale wenye vitambulisho na wale ambao hawana. Sasa kwa hali hiyo, mwenyekiti, ni kuombe japokuwa ni agizo la kitaifa, hebu tusemee, ikiwezekana pale mpakani tuongezwe hata kama siku mbili.
Musa Mkombati ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni, ambapo kufuatia ombi hilo la wananchi amesema.
Tujitokeze. Ukiwa pale kituoni, hata kama kuna msululu wa kiasi gani, maafisa wetu wa tume watahakikisha watu waliopo kwenye vituo wanaandikishwa. Lakini swala la kuongeza muda silipi guarantee sana, nalibeba, tutawafikishia. Lakini kama ambavyo ratiba imeshatoka na leo ndio mwisho, tunaendelea kuhamasisha wananchi wajitokeze siku ya leo. Pale ambapo watakuwa wamefika kwenye vituo, wote waliofika watapata huduma ya kuandikishwa.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo ametoa wito kwa wananchi kuelekea ziara ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Tanga.
Twendeni tukajitokeze kwa wingi, tumpokee, tumlaki, tumshangilie Mheshimiwa Rais ambaye hakika ametufanyia mambo mengi makubwa sisi watu wa Handeni mjini, tukiwemo sisi watu wa Komgobe kwenye kata hii ya Kwamagome.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Hivi muda unaweza kuongezwa kweli?
Kuna umuhimu wa anyway wanachokiomba kwa sababu wanataka ni haki yao ya msingi. Tutawasikiza pia wenye mamlaka wanasemaje, kwa sababu sisi hatuwezi kusema. Mimi ninavyojua, tulikuwa tunaongea hapa pembeni ya kamera kwamba ni gharama tena sasa, maanake inaongezwa. Kama wale watakubali wenye mamlaka kwamba waongeze, maanake kuna fungu lipo linawaruhusu waongeze, wataongeza. Lakini sisi wenyewe pia tutoe rai Kwamba haya matangazo wanapotangaza kwamba labda kama Dar es Salaam ni siku 7. Kwa sababu sehemu nyingi imeenda ni siku 7 7.
Ndiyo.
Nakumbuka hili zoezi lilianzia nyanda za juu kusini, Katavi, Mbeya, si Njombe huko, siku 7 7. Tuzingatie huo muda.
Kabisa.
Kwa sababu ndo hii ile ya zimamoto unasema kwa hizi siku 6 nitafanya mambo yangu.
Usisubiri dakika za mwisho.
Alafu mwisho wa siku, siku ya mwisho ndo nitakwenda. Hapana. Ndo haya yanatokea sasa.
Basi.
Sasa wanajikuta watu wengi wana uhitaji wa kujiandikisha na kurekebisha taarifa zao, alafu mwisho wa siku time imekata.
Basi tuishie hapo, tuwakaribishe wageni wetu baada ya muda mfupi ili tuweze kuendelea na mjadala.
Yes. Naam, mtazamaji, tunarejea muda sio mrefu, endelea kuwa nasi.
Ebwana, mwezi wa pili ni wa moto na burudani kubwa ndani ya Azam TV, yaani kasi mpya, vita mpya. Sasa usikose mechi kali za Ligi Kuu Tanzania, tukianza na tarehe 15 Februari, dimbani ni Azam FC dhidi ya Mashujaa, na tarehe 17 ni mchuano kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, huku tarehe 24 Februari ni Mzizima Derby ambapo Simba anakutana na Azam FC, na pia tutacheki draw ya CRDB Federation Cup kwa hatua zijazo na mechi za kimataifa za kufuatilia, huku tarehe 4 na 5 Februari ni Carabao Cup Second League hapa Newcastle dhidi ya Arsenal na Liverpool dhidi ya Tottenham. Tarehe 9 Februari ni Atletico Derby, Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid, na tarehe 15 Februari ni Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Tarehe 22 Februari ni Al Ittihad dhidi ya Al Hilal Saudi League, wakati tarehe 28 Februari tutawacheki Al Hilal dhidi ya Al Ahly. Sasa yote haya na zaidi unayapata kupitia Azam TV, na hii ndio menyu iliyokamilika kutoka Azam TV. Hatuachi kitu wala mtu. Azam TV, burudani kwa wote.
Halo. Eh? Wewe vipi tuondoke?
Sasa dada yangu, unaona foleni hii.
Naomba nikulipe kwa simu benki.
Ukisikia pipi umeshinda gari, zawadi nyingi mkwanja wa kumwaga.
Haujasaulika Swaiba, langu lako.
Asante Swaiba wangu.
Ila Swaiba wangu uwanja vipi?
Simu yako moja tu, nusu intoe roho.
Swahiba wako CRDB Bank amerudi tena na anakwambia miamala inalipa. Fanya miamala na Sim Banking ujishindie bajaji, bodaboda, mkwanja, smartphone, laptop na Nissan Dualis mpya. Piga nyota 150 nyota 03 alama ya reli au pakua Sim Banking app. Swahiba langu lako.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Haya, mtazamaji wa Channel 10, tumerejea tena hapa. Tulikueleza tutakuwa na mgeni wetu ameshafika hapa na tunao mambo mengi sana kuweza kuzungumza. Tuko na Profesa Marcelina Chijoriga ambaye ni mkuu wa shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere, na tunayo mengi ya kuweza kuzungumza, lakini mada yetu tutakuwa tunazungumzia shule ya uongozi Mwalimu Julius Nyerere kwa ujumla na mambo mengi. Ukisikia stori za hicho chuo Lucas, utapenda sana.
Mm.
Kusikia story bwana mjafika.
Mi nimefika, kuna semina nyingi zimefanyika pale, nilikuwepo.
Sawa, sawa.
Eh,
Kuna moja ya TCRA ile ya mwaka jana, siku tatu tulikuwepo pale.
eh. Tumeshafika hata kikazi kuja kufanya tu kazi za kurekodi kwa ajili ya habari.
Tumefika kikazi mara nyingi sana. Umeona eh?
Eh.
Sasa ukifika, yani ukiwa unahadithiwa chanzo cha chuo, nani alijenga mpaka kimefikia hapo, shughuli zake ni nini, yani utafurahi sana mpaka utapenda.
Mm. Mm.
Kwanza ni pazuri, wamekaa sehemu ambayo imetulia. Ukifika pale ufanye shughuli zako, lazima ufanye kitu kwa ubora zaidi, hakuna makelele. Umeona?
Eti, eh?
Karibu sana mkuu,
Asante, nashukuru sana.
Mm.
tunafurahi kuwa na wewe asubuhi hii ya leo. Tuweze kuzungumza mengi sana kuhusiana na chuo hiki. Naitwa Emily Lazarus, mwenzangu anaitwa Dorcas, na kama tulivyokueleza tunafurahia kuwepo kwa hapa.
Mm. Mm.
Karibu sana.
Asante. Na mimi naomba nishukuru sana kunikaribisha.
Mm.
Nafikiri mara ya pili nakuja hapa Channel 10.
Mm.
Sawa sawa.
Toka nimekuwa mkuu wa shule.
Ya, karibu sana.
Na okay.
Eh.
Sawa sawa. Mambo yanaendaje huko kwanza? Tuanzie hapo.
Mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kwanza naomba mtupe, wanasema ikichelewa, wanasema birthday iliyopita, lakini sisi mtupe birthday ya mapema.
Mm.
Ala.
Mhm.
Kwa sababu tarehe 23 sisi Jumapili tunafika miaka 3. Kwa hapa toka chuo kimeanzishwa, kwa sababu chuo kilianzishwa tarehe 23 mwezi wa pili 2022.
Tangu kuanzishwa kwa chuo.
Ndio siku ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifungua kile chuo.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunafika miaka 3.
Mm.
Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri kwa programu zetu ambazo tunatoa. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Na
Sawa sawa.
Sawa.
tunawashukuru wageni wanaokuja. Na nimefurahi kusikia na nyinyi mmeshafika.
Mm. Yeah, kabisa.
Mara nyingi sio ni wenyeji pale.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Ndio.
Karibuni sana.
Sawa sawa. Nilikuwa natamani tuanzie kwenye harakati za ukombozi kusini mwa Afrika, kwa sababu tunaona kama kutokana na vyama vile ambavyo vilikuwa kwenye harakati kipindi kile vilivyoanzishwa enzi hizo, ndio viliadhimia ama vililenga kuanzishwa kwa chuo kama hiki.
Ndio. Ndio.
Labda tuanzie hapo.
Kama ulivyosema, ni kweli chuo chetu sisi ni chuo huwa napenda kutumia wenye mali.
Mm. Mm.
Chuo kile wenye mali ni vyama 6 vya ukombozi wa kusini mwa Afrika.
Mm. Mm.
Na vyama vile kwa ajili ya kusaidia watazamaji ni chama cha, na naenda kufuatana na uhuru ulivyopatikana.
Mm.
Chama cha kwanza ambacho ndio kilisimamia sana ni chama, watu wanasahau, CCM pia ni chama cha ukombozi wa kusini mwa Afrika kwa kupitia TANU.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo chama cha CCM kwa Tanzania, chama cha Frelimo kwa Mozambiki, chama cha ZANU PF kwa Zimbabwe, chama cha MPLA cha Angola, chama cha SWAPO kwa Namibia na chama cha ANC kwa South Africa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na ndivyo uhuru ulivyopatikana. Sasa hivi vyama 6 ndio wenye mali na ndio ulivyoanzisha hivi shule. Sasa sababu ya kuanzisha kubwa ni kwamba kuna mazungumzo yalitokea miaka 2012 wakati Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais pamoja na kina Mbeki wakiwa marais na marais wengine, na wakati huo Sam Nujoma alikuwa hayupo kwa sababu Sam Nujoma amemaliza, marehemu aliyefariki juzi, alimaliza 2005, walikuwa rais mwingine.
Mm.
Kwa hawa marais pamoja na Mheshimiwa marehemu Mugabe wakubaliana kuanzisha shule ya uongozi kwa ajili ya kutatua tatizo la umbwe la uongozi katika wao walilenga sana kwanza vyama. Lakini ukisahau kwamba hawa kwa vyama hivi vyote hivi chama kinachoendesha nchi ndicho pia ndio chama ambacho ndio kinaendesha serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulionekana kabisa kwamba kuna hiyo umbwe wa uongozi, na wakasema basi ni vizuri tukaanzisha chuo hiki, na makatibu wakuu waliokuwepo wakati ule walipewa hiyo kazi ya kutengeneza hiki chuo. Kwa hiyo shule hii iko kwa ajili ya malengo makubwa, kutoa mafunzo kwa ajili ya vyama 6 vya ukombozi wa kusini mwa Afrika.
Mm.
Hiyo ndio lengo la kwanza, mafunzo kwa vyama vya ukombozi wa kusini mwa Afrika.
Mm.
Kundi la pili kubwa ni kundi la serikali na taasisi za umma. Na tukisema hivi maana yake kwamba kwa hizo nchi hizo 5 6 ndio wanatakiwa kutumia shule kwa kuanzia kwanza. Lakini pia tunaruhusu pia sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Hao ndio watumiaji wakuu.
Mm.
Mm.
Na lengo kubwa ukisikiliza, na sisi ndio tunasema ni katika ile dira na mtazamo wa shule ni kwamba tujenge viongozi ambao ni wazalendo na wana majumui.
Mm.
Ndio lengo kuu.
Mm.
Kwa nini waliona ni vema kikajengwa Tanzania?
Historia ya kujenga Tanzania, kuna historia ya kukisikiliza kwamba kwanza Tanzania ni ile nafasi iliyotumika katika kusaidia vikombozi wa kusini Afrika.
Mm.
Hivi vyama vyote vilikaa hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Mm.
Wengine walikuwa hapa jirani zenu hapa hapa Lumumba hapa, walikuwa vyama vingine walikuwa na ofisi zao. Kwa hiyo Tanzania kwa nafasi iliyotumika kusaidia hivi vyama vya kusini wa ukombozi wa kusini mwa Afrika vilifanya Tanzania ichaguliwe.
Mm. Mm.
Lakini pia nafasi ya baba wa taifa, Baba Mwalimu Nyerere, ndio unaona hata jina la shule imeitwa shule ya Mwalimu Julius Nyerere.
Mm.
Kwa nafasi ya Tanzania katika ukombozi wa kusini mwa Afrika imekuwa nafasi kubwa sana katika vyama vyote.
Mm.
Na wenyewe wanasema kabisa, wakija pale wanakuambia kabisa sisi hatuwezi kusahau Tanzania kwa namna walivyotukirimia Watanzania kwa kupitia TANU na baba wa taifa, lakini Watanzania kama Watanzania.
Mm.
Kwa sababu walikaa hivi vyama vilikaa hapa Tanzania, vilikaa hapa Dar es Salaam. Wengi walikuwa na kambi kule Dodoma, Mpwapwa, walikuwa na kambi Mazimbu, Morogoro, walikuwa na kambi Iringa, walikuwa na kambi Nachingwea. Kwa hiyo wamekaa Tanzania. Hivi vyama vyote vimekaa Tanzania,
Mm.
Mm.
vyote, hakuna hata kimoja ambacho hakijakaa Tanzania.
Mhm.
Na hata upigania uhuru wao, yani mikakati yao walianzia hapa.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Umekitaja chama cha SWAPO cha Namibia na hivi karibuni tumempoteza muasisi wake ambaye labda unaweza ukatupitisha kidogo katika namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa katika harakati za ukombozi, na tukijua kabisa TANU kuna maeneo mengi sana ilimsaidia katika kuhakikisha anafanikiwa.
Ndio.
Sam Nujoma.
Kwanza naomba nirudie kama nilivyosema mara ya mwisho kwamba pole sana wenzetu wa Namibia, wananchi wa Namibia, lakini pia chama cha SWAPO ambao huyu ndio kiongozi mwanzilishi.
Mm. Mm. Mm.
Na Sam Nujoma ukimsikiliza ndio alikuwa rais wa kwanza. Kwa ukifika pale shule nafikiri kama umeshafika pale kuna picha tunaweka wale baba wa taifa wa hizi nchi sita.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo Sam Nujoma sisi tunamtambua ndio baba wa taifa wa Namibia na ndiye aliyepigania uhuru.
Mm.
Sasa naomba niwape pole kwa sababu hao wenzetu pia msisahau mwaka jana pia walifiwa na rais wao.
Yeah.
Kwa hiyo hawa wanapata misiba mara mbili, kwa kweli unahurumia.
Mm. Mm.
Lakini pia wamepita kwenye uchaguzi mwaka jana na hukuwa rahisi sana. Kwa hiyo mimi naomba nirudie kuambia wa Namibia kwamba kweli tunawapa pole sana na chama cha SWAPO.
Mm.
Sasa kwa Sam, ukisikiza hadithi za Sam kwamba kwanza Sam ameingia kwenye chama, kuanzisha chama akiwa bado kijana mdogo sana.
Mm.
Mm.
Kitu kimoja ambacho ajabu sana, Sam hakusoma sana. Hakusoma akiwa mdogo, amesoma akiwa mkubwa na amejiendeleza mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo Sam alimaliza shule akaenda kutafuta kazi. Kwa sababu ya uwezo wa maisha yalikuwa magumu, usisahau wakati Namibia nayo ilikuwa baguzi.
Mm.
Wazungu ndio walikuwa wanaendesha serikali kama ilivyokuwa ile apartheid ya South Africa. Kwa wale wazungu waliokuwa wanaendesha ile nchi walikuwa hawajapa nafasi wa Afrika wale, ambapo na Sam Nujoma mmoja wapo.
Yeah. Mm.
Sasa ikabidi kwamba Sam atafute namna ya kuishi. Kwa kazi ya kwanza Sam aliyofanya ilikuwa kutafuta kazi kwenye shirika la reli la South Africa.
Mm.
Akafanya huko kwa muda, pia akafanya kazi ya ukarani karani, baadaye akaenda South Africa. Akakutana na mtu anaitwa Taiwo Taiwo. Huyo mtu ndio aliyemsaidia kuanzisha chama kilichoitwa, kama sikumbuki vizuri, Ovambo People's Congress.
Mm.
Kile chama kilipoanzishwa, Sam alikaribishwa kwenye kile chama na yule bwana. Lakini baadaye mwenyewe, hiyo ni ilikuwa mwaka 1958. 1959 mwenyewe Sam Nujoma, mheshimiwa marehemu, akaamua kuanzisha chama cha kwake ambacho kinaitwa kile kile Ovambo People's Organization.
Mm.
Tofauti na ile Congress na ile organization.
Mm.
Lakini baadaye wakapata wazo. Sasa naomba niseme kweli, kule kulikuwa vyama vingi vidogo vidogo vya
Mm.
Yeah.
kule South Africa.
Mm.
Baadaye, I mean kule Namibia. Baadaye yule bwana akapata, ikaonekana kwamba hawezi kufanya mageuzi sana kule kwao, kwa akabidi atoroke.
Mm.
Na akatoroka akapitia huko kwetu huko nani Mbeya, Iringa mpaka akafika Dar es Salaam. Na baba wa taifa ndio aliyopokea. Kwa hiyo akapata baba wa taifa akawapokea. Watu wanajua wakati wiki iliyopita ilikuwa amefia, watu tuliona ile nani passport ya Mheshimiwa Sam.
Mm. Mm. Ambayo alikuwa anatumia jina.
Aliitwa Sam Mwakangale.
Sam Mwakangale.
Aliitwa Sam, alikuwa Mnyakyusa.
Kuna mtu alinifuata akaniuliza unamfahamu Sam Mwakangale? Ndio wakati ule msiba umetoka. Yaani nikabaki, ndio nani huyo?
Ndio Sam Nujoma.
Ndio
Lakini huwezi kuamini hilo jina limetumika na watu wawili. Sam Nujoma pamoja na Mandela pia alitumia.
Okay.
Na wote story wote wanapitia nani Mbeya. Kwa hiyo yeye Sam ameingia kwenye ukombozi wa kusini mwa Afrika akiwa na miaka 30.
Mm.
Alikuwa bado kijana, hana kazi, hana nini.
Mm.
Unajua unafikiria miaka 30, mimi sina hakika miaka yenu, lakini miaka 30 unaingia kwenye ukombozi wa kusini mwa Afrika.
Mm. Mm.
Na ndio akaja hapa Dar es Salaam, baba wa taifa ndio akawasaidia kwamba sasa wawe kidogo wajipange vizuri.
Yeah.
Ndio akakaa na unamwona Sam amesimamia chama kile toka hiyo miaka ya 60 kwa miaka 30. Yaani yule bwana alikuja kupata urais akiwa mtu mzima sana.
Mm.
Umeona amengoja kuwa kiongozi kwa miaka 30. Ambayo ni uvumilivu wa hali ya juu. Kwa akawa rais, ndio akawa rais wa kwanza toka mwaka 1990 mpaka 2005.
Sawa.
Kwa alikuwa rais wa kwanza.
Mm.
Yeah. Labda kwa kifupi.
Sawa sawa.
Labda kitu cha kumkumbuka sana Sam, unaona kwamba moja ni mpenda elimu.
Yeah. Mm.
Yaani unasoma baada ya kuja kusoma na kama mwana science mzuri tu, lakini kwa kusoma mwenyewe akiwa mtu mzima. Mbili, kitu cha kwanza alipofika Sam, alipopata uhuru watu wa Namibia, akakumbuka yeye shida yake kwamba hakusoma. Akasema kitu cha kwanza nitahakikisha kila mtoto wa Namibia asome.
Mhm. Anasoma.
Kwa hiyo ndio anachokumbuka. Alafu pia akabadilisha sana mazingira ya afya, kwa sababu pia na yeye alikuwa na mazingira hayakuwa mazuri. Wale wengi ukikaa nao ukiwasikiliza,
Mm.
alijifunza mengi sana kutoka Tanzania. Na ile serikali ya mwanzo, shughuli nyingi za kule serikali ya kule, hata juzi tulikuwa na mheshimiwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Pinda akanatuambia alikuwa sehemu ya timu iliyokwenda ya kwanza kwenda South Africa kusaidia kwenda kule Namibia kusaidia mambo mbalimbali kuijenga ile Namibia pamoja na kutengeneza katiba yao.
Mm.
Kwa hiyo sisi Tanzania na Namibia na hasa baba wa taifa amefanya kazi sana sana.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kuna hadithi nyingine ambazo unasikia pia wale Namibia ni pale sehemu, kuna watu wamekuja hapa Tanzania wakiwa na miaka 13, 17.
Mm.
Wanakaa huko Kongo porini huko. Unajua unafikiria miaka ya 60 Kongo, kama umejua vizuri Kongo unafikiri kilikuwa ni si kulikuwa pori
Mm.
Mm.
pori tu.
Mm.
Pole, itakuwa
Kabisa.
Yeah.
ilikuwa pole sana.
Mm.
Kwa kweli wamepita mapito magumu sana.
Mm.
Ndio unaona ule uzalendo ambao unasema sisi tunafundisha pale uzalendo. Kwa unaona ule uzalendo kwa nchi zao na ule umajumui
Mm.
Mm.
kwamba unaona na yeye anaona kwamba lazima kama Afrika, na sisi tunamuona Sam ni mwana majumui ambaye
Mm.
Mhm.
tunamtambua zaidi kwenye Afrika.
Mhm.
Yeah.
Labda ni upi unaweza kuzungumzia kama mchango sasa wa Tanzania katika harakati hizo?
Mm.
Kama nilivyosema, Tanzania vyama vile vyote vitano wote walikuwa na kambi hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Kambi kubwa ilikuwa ya Kongo, wote wakisimulia na kusimulia kwamba wote walikuwa wanafika mara ya kwanza wanafikia Kongo. Wanapata mafunzo pale, wanaenda kambi nyingine. Aidha wanaenda Nachingwea au wengine wanaenda Iringa, wanaenda sehemu mbalimbali.
Mm.
Baadaye kama Wanamibia au South Africa walikuja baadaye sana. Ndio wakaanzisha ile pale, walikuwa na Dakawa sehemu ya mafunzo, lakini watasahau Mazimbu ilikuwa ni sehemu ya elimu. Waliona kwamba kuna watu wanakuja kwa watoto.
Mm.
Sasa unajua unaingia kwenye ukombozi wa kusini Afrika na mnataka kugombea uhuru, mtaingia kwenye nchi ambayo watu hawajasoma. Kwa ukifika Mazimbu, kama mfika Mazimbu, pale ni kabisa ni ambayo ndio sasa hivi kuna chuo kile cha Sokoine.
Yeah. Eh.
Pana majengo yale mengi pale yalikuwa ni ya wapigania uhuru. Pale palikuwa na nursery, palikuwa na sekondari, yani palikuwa ni chuo, kama kituo cha elimu ambacho unaona kabisa walikuwa wanajiandaa.
Mm.
Sasa kwa vyama vile vyote, mchango wa Tanzania ni ule kusaidia hizi nchi kuweza kupata uhuru wao.
Mm.
Kwanza mikakati ile ya ukombozi, ndio mkweli, wengi hawa uhuru wao wamepata kwa kupigania uhuru, kwa kabisa kwa bunduki.
Mm. Mm.
Lakini bunduki zilikuwa zinapitia wapi? Sisi bandari ya Tanzania ndio ilikuwa inapitia hapa kwetu. Watazi kama za Namibia wanakuambia pesa ilikuwa kutoka Egypt, zinatoka Algeria, zinapita Egypt, Egypt zinakuja Tanzania, Tanzania zinapita Zimbabwe, Zambia, Zambia zinafika Angola. Kwa sababu usisahau wakati Namibia iko inapigania uhuru, Angola walishapata.
Mm.
Na ndio maana nikwambia uhuru, unaona uhuru ulikuja Tanzania,
Mm. Ndio.
Mozambiki, Mozambiki kaenda Zimbabwe.
Mhm.
Kwa hiyo ilibidi lazima ukitaka mkomboa Mwangola lazima upate nchi ya base ya kusimamia. Kwa hiyo Zimbabwe imetumika kusaidia kuisaidia Angola.
Ndio.
Angola ndio akatumika kumsaidia Namibia.
Namibia. Mm.
Namibia ndio akamsaidia South Africa. Ulikuwa huwezi kutoka hapa uende moja kwa moja South Africa, haingewezekana. Kwa hiyo mchango wa Tanzania moja katika kuwa na hawa viongozi hawa wote hivi vyama vyote hapa wamekaa hapa Tanzania na hapa Dar es Salaam wote walikuwa na ofisi.
Ndio.
Lakini mbili, kuwasaidia wale viongozi. Kwa baba wa taifa ujue alikuwa baba mmoja ambaye ana ule moyo wa kimajumui. Kwa baba wa taifa amewasaidia sana hawa viongozi wote kuwa na fikra ambazo za kimajumui na kuweza kusaidiana.
Mm. Mm.
Hao wote wanafahamiana, wote wanafahamiana. Marais hawa, marais wote waliopita hawa zamani tunasema baba wa taifa wa hizi wote wanafahamiana na wanajua Tanzania vizuri.
Mm.
Lakini mchango mwingine hapa Tanzania tulisaidia wote hao walipoanza, tuliwasaidia kwa namna moja au nyingine kwenye nyanja mbalimbali za sekta, elimu, afya, jeshi, hata jeshi.
Mm.
Kwa watu walikuwa wanakuambia kabisa nilikwenda mimi kufanya kazi jeshi kule Zimbabwe kwa mfano au Namibia.
Mm.
Kwa hiyo tumewasaidia. Mchango wa Tanzania uko mkubwa sana kupitia chama cha wakati huo TANU na Afro Shirazi Party, lakini pia kupitia serikali yetu ya Tanzania.
Mm. Sawa sawa.
Profesa, watu wanasikia shule ya uongozi.
Ndio.
Nini kinafundishwa au nini majukumu ya
Kabla hujaenda kwenye shule, nilikuwa nataka bado hapa kwenye harakati. Sasa hawa waanzilishi hawa ambao umetaja hivi vyama vitano sita,
Vitano, vitano, sita.
wengi huyu ndo amekuwa wa mwisho, Sam Nujoma kufariki, kwamba sasa hivi wote hatuko nao tena duniani. Walikuwa na maono yao na mitazamo yao katika kuziba ile ombwe la uongozi. Chuo nyinyi mmejipangaje sasa kuhakikisha yale mawazo yao yani mnaendelea kuyasimamia? Waswahili wanasema kindakindaki, kwamba isifike mahali ikaonekana imeenda tofauti na yale walioyatarajia.
Hapo naomba niwe mkweli kwa kweli, kwanza haiba ya wale watu, haiba ya wale watu wote waliokufa hao.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa hivi Afrika ndio naona kama utauri anatokea anaibuka kama mimi naongelea vijana, maana kwa umri ule waliokuwa wao kwa wakati ule, unataka kuangalia kwa vijana tulionao sasa hivi na maana na nyinyi hapo.
Wow. Mm.
Je, kuna kiongozi gani wa kijana unamuona na mtazamo kama hawa akina Sam Nujoma, akina Machel, akina Mugabe, wote wapigania uhuru wakiwa vijana. Kwa hiyo sisi kama shule, jambo moja ambalo tunatakiwa kufanya sisi, kama nilivyosema, sisi tunatakiwa kufundisha, lengo kubwa ni kutengeneza viongozi ambao ni wazalendo na wana majumuiya.
Mm. Mm.
Kwa maana nyingine, mwendelezo wa fikra za hawa viongozi sita.
Mm.
Kuendeleza ule kuendeleza. Sasa unajua kufundisha ni kitu kimoja na mtu akaelewa kile ulichofundisha kitu kingine.
Mm. Mm.
Ndio maana sisi ukisoma pale tunasema kwamba sisi motto wetu tunasema kwamba kwa Kiingereza tunasema leadership for inclusivity and impact. Tunataka tukimleta kiongozi pale awe ni kiongozi ambaye atasoma, atakuwa mshirikishaji wa wananchi, lakini pia atakuwa na tukio chanya. Kwa maana nyingine haya tunaongea viongozi hawa, maana kazi walizozifanya tunaweza kuziona.
Mm.
Na wewe kiongozi lazima uoneshe umefanya nini katika uongozi wako.
Mm.
Kwa hiyo tuna kazi moja kujenga viongozi kama shule.
Ndio.
Na sisi katika vitu ambavyo muhimu sana tunafundisha katika kozi tunafundisha, moja ni ile swala la uzalendo, swala la majumui, swala la kuipenda nchi yako ambayo tunaita national interest, swala pia ya usalama wa nchi yako, national security. Ni wewe mkweli unakiona kinachotokea hapa Goma.
Mm.
Ni hayo kwa sababu mtu kama una uzalendo nchi yako huwezi kupigania. Huwezi kupigania nchi yako.
Kabisa. Mm.
Kama huoni wewe ukamwona mwenzako jirani akawa shida, ndio maana unamuona Mama Samia anahangaika na viongozi wote wa DRC au wa SADC na wa Afrika Mashariki wanahangaika kwa sababu wana majumui.
Yeah.
Lakini kingine unakiona ni kile cha usalama wa nchi yako. Yaani wewe kila wakati, na mimi ningesema Watanzania hicho kidogo saa ingine tuna kasoro. Tunafikiri mgeni yote ni mzuri.
Mm. Mm.
Usalama wa nchi yako.
Mhm. Mm.
Usalama.
Hapo utupe elimu hapo. Mm.
Unajua sitaki kuwa mbaguzi, lakini nataka kusema hivi kwamba lazima ukimwona mgeni lazima ujiulize ni nani?
Yeah. Ni nani?
Amekuja kufanya nini? Ana malengo gani?
Mhm.
Na wewe pia ujione una faida gani. Lakini namna nyingine ambayo kuonyesha swala la usalama wa taifa, tuangalie miradi tunaileta. Hii miradi tunaleta. Jamani, sasa hivi tunamuona Trump tunamkasirikia, lakini kupitia USAID tumejifunza mengi. Ile miradi mingine haikuwa salama kwetu.
Yeah.
Sasa ndio usalama wa taifa sasa.
Mm.
Tunaweza tukafikiri huyu mwenzetu anatupenda, lakini kumbe sisi tunaharibikiwa. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba swala la uzalendo, swala la usalama wa taifa, swala la kuipenda nchi yako. Kusema vizuri nani ya tano wakati wa baba wa taifa anasema hivi, ipende nchi yako kama mama yako.
Mm. Mm.
Ipende nchi yako kama mama yako.
Kama mama yako.
Sasa wewe unaipenda nchi yako kama mama yako. Yaani nchi inakuwa mama.
Ndio tujiulize sasa hapo.
Lakini unajua maana yake nini?
Mm.
Una mahali pa kukimbia wewe mheshimiwa. Leo hapa kitu kipi bomu likitokea hapo unaenda wapi?
Hatuna.
Hamna mahali.
Ndio hicho sasa.
Mm.
Na uwezo ukaingia kwa mwenzio kirahisi.
Wewe fikiria, mimi nakwambia hivi, angalia, mimi huwa naangalia zile picha zile, unamwona mtoto mdogo na mmoja, nikaona mtoto amebeba mizigo, akabeba mtoto mwenzake. Nikakaa au nikasema hivi, watatembea mpaka wapi? Unaelewa eh?
Ndio hapo.
Unajua ukitaka kujua kwa nini usalama wa nchi ni muhimu na kuipenda nchi yako na kuipigania nchi yako, angalia watu walikuwa kwenye shida ya vita.
Mm.
Hiyo ndio utaelewa. Kwa mimi nataka kusema ni somo ambalo tunabidi Watu wanasema oh, tusifundishane uzalendo, lakini uzalendo unakwenda na usalama.
Kabisa. Mm.
Usipokuwa mzalendo usalama hauji. Usipokuwa na uzalendo, kujali nchi yako sio rahisi. Kwa hiyo sisi ndio hicho tunafundisha, lakini jambo ambalo lingine tunafundisha sana, wote tunajua tuna swala sana kubwa, tatizo la nini, rushwa,
Mm.
Mm.
good governance, utawala bora, sisi tunafundisha kwa kila kiongozi, kwa kozi zetu zote tunazofundisha pale, lazima tufundishe utawala bora. Lakini lingine ambalo la tatu muhimu sana tunafundisha sisi hao viongozi wetu katika kuwatayarisha ili waende kufanana na wale. Kwa sababu nataka kusema kwa sababu gani?
Mm.
Wale viongozi waliopita walikuwa na wazalendo, walikuwa na majivuno. Wale wote walikuwa na wengi hawa ukiona wamekufa hawana utajiri mkubwa sana, kukuonyesha kwamba hawakuwa watu wa kushiriki kwenye rushwa.
Mm. Yeah.
Lakini la tatu ambalo tunafundisha sisi ni swala la historia, watu wajue historia tulikotoka, tulipo na tunapoenda.
Tulipo. Mm.
Na tunapoenda maana yake sisi tunasema kwamba tumepata uhuru wa bendera. Huu hapa ndio tunasema hii tunayo uhuru wa bendera.
Mm.
Lakini hii amani inakuja kwa sababu watu wako na furaha, watu wanapata maisha bora. Sasa kiongozi wa sasa tunamtaka ambaye ni vijana nyinyi, tunataka muitoe nchi hapa tuipeleke kwenye nchi ya matumaini, ambaye nchi ya matumaini yenye uchumi wa kisasa.
Mm. Wa kisasa.
Sasa hiyo ndio vijana nyinyi, ndio kazi tunataka sisi. Sisi msiulize wazee, sisi wazee tumefanya kazi ya uhuru kuleta hapa. Maana sisi kwa ndio tuleta uhuru hapa. Uhuru hii usalama mnaona tumeleta sisi.
Mm.
Mm.
Sasa nyinyi kijana mjiulize, mimi kijana nitafanyia nchi yangu nini?
Mm.
Na nchi yako maana tulete uchumi wa kisasa, kuleta maisha bora kwa wananchi. Hicho ndio jambo la kubwa zaidi kwa kiongozi yoyote.
Mhm.
Mimi ningesema haya matatu haya ndio sisi kwetu ni muhimu sana.
Mhm.
Haya mengine kozi zingine tulizofundisha pale ni mambo mengine ambayo ya uongozi wa kawaida. Kwa mfano kiongozi kujua mambo ya protokali, etiquette zile, uhusiano, namna kuongea. Saa ingine wakati mwingine unakosea kuongea kiongozi tu sababu hujajua namna kuongea na wapi uongee kitu gani. Kwa hiyo pia tunafundisha. Lakini pia kama utaona hizo kozi zetu, tuna kozi za maalum kwa ajili ya wanawake, kwa sababu wanajua vizuri wanawake wengi hawako kwenye uongozi. Mimi nimekaa kwenye uongozi muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo nimeona wanawake wangapi nakutana nao kwenye viongozi. Sio rahisi kuwaona wanawake wengi wa viongozi.
Mm.
Unakwenda kwenye swala la vijana, tunasema tunataka kujenga vijana viongozi. Sasa tuwape nafasi. Sasa tukiwapa nafasi, wakati mwingine anaweza kiongozi kijana hawezi kwenda kuongoza kwa sababu hajatayarishwa. Sasa kwa hiyo sisi tuna kozi ambayo tunatayarisha kijana, ambayo tuna ile kozi ya vijana.
Okay.
Hizi nyingine watu wengi tunajua mashirika ya umma. Mashirika ya umma ya China yanafanya vizuri. Nataka kusema China kwa sababu ni wa jamaa. Mashirika ya umma ya Singapore kwenye ubepari yanafanya vizuri. Mashirika ya umma Norway kule yanafanya vizuri.
Mm.
Mashirika ya umma Japan yanafanya vizuri. Kwa nini ya kwetu yanafanya vizuri? Kwa hiyo nimechukua mfano huo wa kijamaa na wa kibepari. Kwa hiyo unagundua kwamba sisi mashirika ya umma lazima tuyajengee uwezo. Kwa sababu mashirika ya umma ndio wanatumia sana hela zetu za bajeti ya serikali, si ndio kweli? Sasa ili tukawa mashirika ya umma yako kufuatilia faida ya kutoa huduma. Lakini hata kama ikitoa huduma, bado huduma ambayo iliyo bora. Lazima iwe huduma iliyo bora, huduma ambayo yenye tija. Kwa hiyo ndio maana sisi tuna kozi maalum kwa ajili ya sekta ya umma. Ndio tunaita SOLEM.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tumelenga kila kozi kwa kundi kama nilivyosema pale mwanzoni, tuna makundi.
Mm.
Nafikiri nilikuwa nataka kuniuliza swali la kwamba kundi gani tunafundisha. Vyama, hawa viongozi wa kuendesha vyama, namna bora ya kuendesha chama.
Mm. Chama.
Na chama, usisahau chama nayo ni taasisi.
Mm.
Haya yote ya uzalendo ya, mheshimiwa saizi wanaongea tunaenda kwenye uchaguzi, rushwa na kwenye kule rushwa ipo, si ndio kweli?
Mm.
Kwa lazima wenyewe wafundishwe pia.
Kabisa.
Hata kujipanga vizuri kama chama, tunaita party organization. Hicho nayo muhimu sana. Lakini pia namna ya chama hiki kiwe na uhusiano mzuri na wananchi wanaohudumia.
Oh.
Kwa sababu chama chote kitabakia madarakani kwa sababu kinalenga wale wananchi wanaolenga, si ndio kweli?
Eh,
Kama chama hauna uhusiano wa karibu na wananchi, na wananchi wanataka nini? Maisha bora. Wananchi wanataka maisha bora.
ndio.
Tunachotaka. Kwa hiyo naomba niseme kwamba
Kwa hiyo mnayatoa kwa umoja, yani kwa chama kizima kinapitia hayo mafunzo.
hiyo ni swali zuri, swali zuri.
Mm.
Sisi tuna aina kwenye chama, labda niende kwenye chama sasa.
Mm.
Kwenye chama sisi tuna aina mbili ya kozi. Moja tunaita kozi ya vyama sita.
Mm.
Tukiwa na kozi ya vyama sita, maana vyama sita vyote vinakuja pale. Hapa saa hizi tarehe 2 mpaka tarehe 11 tutakuwa na kozi. Kwa hiyo tunaamua safari hii tunalenga nini. Vyama sita vyote vinakubaliana, wanakuja.
Ndio.
Na niseme bahati nzuri, mtu ambaye namsahau sana, rafiki yetu wa sita. Tunasema 6+1, rafiki yetu Mchina.
Mm.
Na kwa nini Mchina? Kwa haraka haraka, Mchina amekuwepo wakati wa kupigania uhuru na amekuwepo, ameendelea kuwepo.
Mm.
Kwa hiyo Mchina yuko pale. Kwa hiyo vyama sita pamoja na Mchina tunakaa, kwa sababu Mchina mpaka sasa hivi Amesaidia sana kulipia mafunzo ya vyama. Kwa hiyo vyama sita vinakuja pale, tunatengeneza kozi kufuatana na makubaliano, tunasema sasa hizi nini tunaangalia, tunakubaliana vyama sita tunafundishwa.
Okay.
Ukija kwa vyama sita utaniuliza unakujaje?
Mm.
Chama chako, katibu mkuu wako ananiletea barua, hawa wafuatao watakuja.
Mm. Sawa.
Dada Dorcas, wewe nakuona kwenye jina lako kwenye mkeka. Basi umezoea mkeka? Unakuja mkeka wanafunzi.
Eh.
Na wewe nakuona jina lako sasa utakuja. Mimi sina cha kusema, mimi nakupokea. Mimi kazi yangu kupokea na kukupokea usome somo kwa muda ule. Mimi nashiriki kwenye ile ratiba. Ile ratiba ya masomo gani yafundishwe, nashirikiana na wale watu wa chama cha CPC na vyama vile.
Mm.
Tunaangalia je, kwa yale mahitaji ya sasa hivi ni chama gani masomo gani tufundishe.
Mm.
Kundi la pili ni vyama kimoja kimoja kinaweza kaja. Mfano CCM inaweza kusema tunakuja CCM kwa sababu wako hapa. Wakasema sisi tunataka kuja kutengeneza labda mafunzo kwa ajili ya viongozi wetu.
Mm.
Na wameshakuja viongozi wao mbalimbali kuja kuwasomesha. Kwa hilo kundi la kwanza la vyama.
Mm.
Inapokuja vyama mimi sina mkono wa kuchagua. Maana napigiwa simu sana, mimi nitakuja kama chama, mimi nitakuja kusoma. Chama chako, katibu mkuu wako ndio atakayeamua.
Kwa hiyo uanzie, yani kama unamrudisha akaanzie ndani ya chama chake.
Au ukifahamu chama chako. Ninachosema leo ukifahamu chama chako. Kundi la pili ndio hivyo kozi ambazo sisi tunatoa sisi, ambazo nafikiri sasa hivi tumetoa kwenye mitandao, tunakaribisha sana watu.
Mm. Mm.
Hii unajilipia mwenyewe. We bora utimize masharti na vigezo ambavyo sisi tumetoa.
Mm. Sawa sawa.
Hiyo unajilipia mwenyewe. Au wakati mwingine unaweza tunasaidia kwa hasa wanawake, tunasaidia kutafuta sponsors kupitia taasisi zao. Kwa mfano nyinyi tukaanza kusema tuka Channel 10 tunaomba walipieni CCM labda au Jitegemee, sijui mkurugenzi wa Jitegemee ananisikia.
Mm.
Au nyinyi si mko hapa, si kuwezeshwa na nyinyi ni viongozi, ndio kweli?
Mm. Kabisa.
Kundi la mwisho ndio lile tunasema demand driven au kozi maalumu kwa taasisi maalum. Watu wenyewe wanaamua kuja wenyewe. Ndio nasema nyinyi mlikuja, nyinyi mnapanga wenyewe ratiba yenu, mnataka nini kufundisha kwa mahitaji yenu. Pale kozi ile sisi wakati mwingine tunashirikishwa kutengeneza ile ratiba ya nini na kutafuta mwalimu, wakati mwingine hatushirikishwi. Kwa hiyo ni namna ya tatu.
Mm. Nilikuwa natamani kwa sababu umetaja hapa mnapeana kozi ya wanawake, nikatamani uzungumzie umuhimu wa mafunzo hayo kwa viongozi wanawake.
Kwanza naomba niseme, nirudie kusema, wanawake sisi, mimi nimekuwa kwenye uongozi.
Mm. Ndio.
Nimekuwa mwenyekiti, sijui unajua nani Dorcas.
Mm.
Mimi nilikuwa mwanamke wa kwanza mwenyekiti wa TRA. Na mimi nimedumu TRA miaka 9.5.
Hongera sana.
Kwa kodi mimi nimekusanya.
Mm.
Mifumo ya kule TRA mimi naijua yote, kuunganishwa VAT, income tax, mimi kazi nimefanya toka 2001 mpaka 2012. Kwa hiyo sasa jiulize, mimi wakati nakuwa mwanamke nachaguliwa, nilikuwa naingia kwenye hizo bodi za kukaa.
Mm. Mm.
Unajua unakuta kwenye bodi unakuwa mwanamke peke yako. Mwanamke peke yako. Inafika wakati wanasema Madam Mr. Chairman, nikamwambia jani, kumbe watu wanakusahau kama ni mwanamke, unaelewa eh?
Mm. Wana eh, eh.
Na hiyo mimi nimekwenda taasisi nyingi unakuta, kwanza nikwambie TRA yenyewe.
Mm.
Wakati mimi nikiwa mwenyekiti hakuwa na mwanamke kiongozi. Yaani hata, yani nikisema kiongozi wake ukitoka mkurugenzi mkuu sawa, sio rahisi kupata kwa sababu ni nafasi ya kuteuliwa.
Eh.
Lakini hata madirekta wale hukuti mwanamke.
Mm.
Lakini nashukuru wakati naondoka niacha director wa audit na director wa finance. Wale kwa wanawake wawili.
Walao.
Walao.
Mm.
Mimi nimekuwa mkuu wa shule ya biashara Dar es Salaam. Sisi kwanza wanawake ngumu sana kupanda kwenda kuwa maprofesa. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ya nature. Mimi ni mwalimu chuo kikuu, lakini pia ni mama. Shughuli zote nyumbani, siwezi, wewe huwezi kuacha shughuli za nyumbani.
Mm.
Kwa matokeo yake katika kupanda kwenda uprofesa, si wanawake tunachelewa sana.
Kabisa.
Wanaume wenzetu wanakwenda haraka.
Mm.
Sasa matokeo yake kama ni vyeo vya kupewa, vyeo vingine pale chuo kikuu vinasema huwezi kuwa dini mpaka uwe senior lecturer au juu.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kisha hivyo wewe mwanamke hata panda, umeelewa eh?
Hawezi. Eh.
Haya, unaenda kwenye ofisi za kawaida hizi ofisini, mimi nimekaa mabenki huko. Wanawake hata leo hapa benki nimekaa benki ya Mkombozi. Mwanamke aliyekuja pale mara juzi mara mwisho. Mimi nilikuwa mwenyekiti Mkombozi miaka 5. Hakuna mwanamke. Kwa mimi katika uzoefu wangu kaa hizi taasisi, wanawake walio viongozi ni wachache.
Mm.
Moja, ndio nataka kusema.
Na unafikiri nini hasa kinawakwamisha? Okay. Ehe.
Shida kubwa unayoiona moja, kwanza hatuwapi nafasi.
Mm.
Ndio kweli. Saa nyingine unajua unamuona mwanamke humwezeshi, lazima tuwezeshwe.
Mm.
Kuna mwingine anaweza kujiwezesha, lakini wengine anaweza tuwawezeshe.
Yeah.
Kabisa kabisa, mkakati maalum ndio nasema tunataka program kama hii.
Mm.
Waje wanawake wawezeshwe, waje wasome kama wanawake. Lakini pia sisi wanawake kidogo tunaingine tunakula kujiamini.
Mm.
Mimi na wanawake najua na wananisikia kama wanasikia leo wanasikia. Unamwambia Dorcas nakupa cheo fulani, sasa mimi siwezi. Hilo neno siwezi. Hilo neno siwezi hilo. Kwa hiyo tukiwa kwenye kozi hizi tunaleta kina mama viongozi waliopita.
Mm.
Kumwambia mama huyu Kiingereza sio empower,
Yeah, kumjenga, kumjengea uwezo.
kujengea uwezo na kujiamini, unaelewa eh?
Mm. Mhm.
Lazima ule mwingine anauliza Choriga wewe umejiwezesha, kabla sijawezeshwa na mimi. Kama mimi bahati yangu. Unaniona? Kwa hiyo lazima tuwezeshane.
Eh.
Lakini pia hizi nafasi zikiwepo, na naomba sana wanawake wenzangu tunakuwa kwenye viongozi. Wakati mwingine shetani sio mwanamume, shetani sio wenyewe wanawake.
Mm.
Dorcas, kupata nafasi kubeba mwanamke mwenzako mbebe.
Kabisa.
Kabisa, tunakwenda karibu tarehe 8 tunafika.
Mm.
Naomba tusaidiane. Akina mama tubebane. Yaani mwanamke mwenzako anaweza kuwa na mapungufu. Hakuna binadamu aliyekamilifu. Hata wanaume, mimi nimekaa na wanaume wengi.
Mm.
Sote wanaume wako kamilifu hao.
Yeah.
Like, unaelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo tujifunze kuvumiliana. Na hakuna sisi wanawake, unajua sisi wanawake, wewe unajua Dorcas.
Mm.
Sisi wanawake ukisema kidogo mbele ya watu unajisikia vibaya.
Mm.
Sasa sisi wanawake pia tuna hasira za haraka.
Ndio.
Unamlipikia mwenzako. Hebu nikwambie Dorcas, sasa wewe vipi hapa? Unajua mbele ya watu unajisikia ni kama mama nyumbani, useme mbele ya watoto.
Mm.
Baba umemshusha mama, ile confidence yake imeshuka.
Mm.
Kwa mimi nasema hivi, sisi wanawake tulio viongozi lazima tubebane. Na mimi Dorcas sitaki kujisifia sana. Mimi wanawake, mwanamke akiwepo namuona na naweza kumjenga hata mwanamke. Na nafasi mimi wananijua, wanaonitazama wanajua.
Mm.
Wako dada mimi nawajua nimewajenga. Lakini saa nyingine sasa unashindwa, unafika taasisi haina mwanamke, unabadilisha na yaani ngoja nikwambie, kwa sababu huwezi kumpandisha kwenda director, lazima yuko manager.
Mm. Yeah.
Sasa hizi mataasisi mengi, mimi juzi nimetoka, siwezi kusema, nimekuwa mjumbe wa NSSF. Hakuna mkurugenzi, alitoka mkurugenzi mmoja pale, hakuna mkurugenzi mwanamke. Kwa hiyo ninachokisema mimi nimekiona, nimekaa taasisi mashirika mengi haya, wanawake viongozi wachache. Tuwajengee uwezo, wanaweza.
Mm.
Lakini waambie pia kina mama, tukipewa nafasi na sisi tuonyeshe uwezo.
Lakini
Sisi lakini tunaangusha.
kama hilo unazungumzia mtu anapewa nafasi afu anasema mimi siwezi.
Tunapa
Kwa hiyo ina maana kuna na wewe mpaka umempa umemuona anaweza kutokana na vigezo vya, unafikiri hapo labda ni kukosa uthubutu.
ndio maana yake.
Kama chuo hiki mnajaribu kuwajengaje kwamba wafike mahali wajiamini?
Kujiamini. Ndio hicho sasa. Unajua mwingine anasema, yaani ndio unasema Kiingereza sasa role model, yaani mtu akusikilize wewe Chijoriga kwamba asifikiri mimi nimepita mapito rahisi.
Ndio.
Nimwambie na mimi sikupita maisha na wakija hapa wananiuliza Mama Chijoriga upitaje? Naambia sikupita rahisi hivyo.
Mm.
Umeelewa eh? Huwa naambia tu, nilikuwa na msemo zamani. Tulikuwa na program pale chuo kikuu cha, sijui waliokusikia, nikiwa chuo kikuu pale cha Dar es Salaam. Pale kwa maisha yangu nimeishi zaidi. Tulikuwa na program za wanawake. Kabisa mimi nilianzisha program ya wanawake 10,000 women.
Mm.
Kuwajenga wanawake tena wafanya biashara, wajasiriamali. Kwa sababu hata kwenye biashara kuna wanawake wanapewa kujiamini wa kufanya. Nilikuwa nasema hivi, kwa nini mwanamume anafanya kazi ya IT mashine, mwanamke anauza vifaa vidogo vidogo? Umeelewa eh?
Mm.
Kwa nini mwanamke anafuka piga mama ntilie, mwanamume anaendesha restaurant? Ushajiuliza swali? Haya maswali nilikuwa najiuliza kule kibiashara. Kwa hiyo tukasema kwamba ili kumjenga wewe mwanamke lazima umwambie kwamba hili linawezekana. Ushaelewa eh?
Yeah.
Sasa kwa kupitia ile namna ya kumwambia kwamba mapito yale mapito, kwamba ili uweze kujijenga wewe lazima uwe na mtu wa tunaita role model, mtu ambaye anaweza kubeba, mtu ambaye ni mfano.
Mm.
Tunaambia na tukao jaribu kusema wewe mama shika mkono na mama mwenzako. Mbebe mama mwenzako. Of course kile ile ukweli, hata kina baba wako wazuri, wa baba wako wazuri. Sitaki kusema kina baba wabaya. Wababa huko wazuri tu.
Naona Emily kama mnyonge ghafla. Tena yeye mwenyewe ni
Emily, ndio mimi nilimwangalia Emily asije akajisikia mnyonge sana. Emily, na mimi nitangaze basi.
Sijisikii mnyonge. Unachokiongea ni sahihi. Yaani kwa mama huku kuna changamoto sana. Yaani kama kujiamini, lakini hata hiyo nyingine saa nyingine kuangushana wenyewe kwa wenyewe.
Kujiamini, unajua kujiamini
Ah, huyu namweka wa nini?
Tunalo.
Alafu anayeongea hivyo ni mwanamke mwenzie pia.
Ngoja nikwambie, tutaenda saizi uchaguzi 2005. Tuko wanawake zaidi ya 50%. Sisi ndio wengi zaidi.
Mm.
Utashangaa tukaona unachukua na wewe Dorcas, wewe bado kijana ukachukue nani fomu. Wanawake watakwenda kule kujiamini, unaelewa eh? Alafu sisi nikwambia ukimsema mwanamke kidogo tu hatukawi kurudi nyuma. Unaelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo mimi nasema tusaidiane kila mtu tuwasaidie sana.
Profesa, muda wetu umetuacha kweli na tuna kundi lingine la wageni tena hapo wanatakiwa waingie. Nini unazungumza sasa, ujumbe wako kwa Watanzania kwa ujumla? Karibu.
Kwanza moja, mimi naomba niwakaribishe sana Mwalimu Nyerere, pale chuo cha Mwalimu Nyerere.
Kwa ufupi tu.
Umekiona mwenyewe, tumepokea.
Yeah.
Shule yetu ni nzuri sana, mazingira mazuri ya kusoma, ya kulala. Kwanza ukija kwetu sisi unakuja na sanduku lako peke yake.
Kuna misosi iko pale.
Kila kitu unapata, misosi vizuri, chakula mizuri, kuna sehemu ya michezo, pana sehemu ya kuswali Waislamu, pana sehemu ya kusali Wakristo, tuna kidispensari kidogo. Kwa hiyo mazingira yetu mazuri. Naomba mje.
Sasa.
Programu zetu ni nzuri, tunaleta walimu wa hali ya juu kuliko chochote. Lakini naomba niseme kwa sababu nimepata nafasi kusema na tarehe 8 wanawake, naomba akina mama tubebane. Nikisema kubebana watafsiri vibaya kwamba unabebwa. Tusibebwe kwa sababu tunabeba. Mbona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pale, rais anajibeba. Na Mungu ametupa nafasi nzuri ya kuona kioo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba tumpe maua yake, Mama Samia Suluhu Hassan. Ametusaidia wanawake wengi kuona kwamba tunaweza. Watu walikuwa na doubts na mama. Kweli uongo?
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Lakini mama ameweza. Sasa kama rais umeweza mtu kwa nafasi ya rais, wewe kwa nafasi ya kurugenzi, nafasi nyingine ndogo, kwa nini usiweze? Kwa hiyo mimi nataka niwape salamu kina mama tarehe 8 sio mbali sana. Lakini pia niwaambie vijana, sisi tumeleta uhuru na amani hii tulioleta hapa. Nyinyi mna nafasi ya kupeleka Tanzania, kuipeleka katika nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa.
Ahadi. Nashukuru sana.
Asante.
Ni Profesa Marcelina Chijoriga, mtazamaji mkuu wa shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere. Hachoshi kumsikiliza. Yaani unatamani uendelee kumsikiliza zaidi, na ukitaka uone utamu haya anayozungumza fika pale, ndio utapajua vizuri utamu wake. Mimi napendaga tu kwenda pale. Wana utalii, mikutano, ni kituo cha mikutano, kinatupa hela pia kama nchi, mbali na watu kwenda kujifunza pale.
Karibu sana. Garden nzuri.
Garden nzuri, hewa nzuri. Mtazamaji, hivi punde tutakuwa na wageni wengine tena hapa ndani ya studio. Endelea kutazama BARAGUMU Live.